Well, natumaini mambo yako yanakwenda poa kabisa na karibu kwa wakati mwingine ndani ya YouTube channel yako. Mimi hapa ni Mary Joseph and of course mambo ni mengi kweli kweli. Habari za Harmonize zimechukua nafasi kubwa sana sana sana, lakini sasa hivi ngoja nikubadilishie upepo kidogo, ngoja tubadilishe hali ya hewa, tutoke kidogo kwa Harmonize na bosi wake Diamond Platnumz na tuende kwa bi mdogo Fayma, I say, baby mama wake Rayvanny. Amepoa poa siku za hivi karibuni, siku mbili tatu hizi amekuwa zungumziwi sana, kumbe maskini ya Mungu hali yake ya afya haiko vizuri. Nimepata hizo taarifa nikashtuka kidogo, nikasema jamani, imekuwaje? Fayma amekumbwa na kitu gani? Mbona amepoa ghafla, baadaye na kuja kutamaki watu wanaanza kumpampa pole. Mbona mambo yamekuwa mazito? Mdada watu wamemsema we mpaka afya yake sasa imeanza kudhoofu ama ameanza kuumwa. Anyway, ukitaka kufahamu kwa undani zaidi Fayma amekutwa na janga gani, inakuwaje ameanza kuumwa wakati ndiye mtu ambaye huwa anachangamshaga changamshaga sasa ameanza kuumwa. Jamani, watu mbe wataupata wapi afya yake ikiwa hivyo? Bana. Sasa ukitaka kujua undani zaidi basi endelea kubaki nami, lakini kabla sijaendelea mbele zaidi naomba nikukumbushe tu kama hauja subscribe channel hiyo, fanya channel hii, fanya hivyo sasa. Cha kufanya ni kwenda chini hii video utakutana neno la subscribe, utalibofya hapo, lakini kwa mbele pia utakutana na alama ya kengele hiyo, notification bell pia utaibofya hapo. Hapo utakuwa umeruhusu mwenyewe kujipatia habari zetu punde tu tutakapoziweka mahali hapa. Lakini pia usahau kushare na ndugu jamaa na marafiki habari hizi hapa ambazo tunaziweka mahali hapa. Anyway, kupitia pande za Insta story yake mrembo Fayma kuna kitu ambacho amekiposti. Of course posti yake ya mwisho ilikuwa ni kama siku chache zilizopita. Na unafahamu pia juzi kati tu hapa alitupostia kwamba yuko site anakagua mahekali yake, anakagua viwanja vyake. Watu wakasema oh, jamani bidada ameshaanza kuturingia sasa, naye anaanza kutuonyesha viwanja. Haya, huyo mwingine anaringia nini yeye? Na yeye aje basi atuoneshe hata nusu heka yake basi, ili tumuone na yeye pia ni mtafutaji. Watu wengi sana walitupa vidongo kwa Kajala mara tu baada ya Fayma kufanya ile. Sasa sielewi location ya Fayma mpaka sasa hivi inasoma wapi, na sielewi viwanja viko mitaa gani, kwa sababu tunaweza tukasema ni viwanja kumbe haviko Dar, labda hayuko Dar, yuko mikoani huko, lakini pia anaweza akawa Dar lakini ni mbali. Sasa sielewi ugonjwa umempata wapi, maana tangu aposti hivi bado hatujajua location yake imekaa kaaje. And end of the day leo hii tunakuja kuona kupitia Insta story yake Fayma ameposti ama ameriposti vitu kadha wa kadha, ni marafiki zake ambao wamekuwa wakimpa pole, wanamwambia get well soon miamo. Yeye mwenyewe hajaeleza chochote kuhusiana na kuumwa kwake, lakini sasa kuna marafiki zake wale wa karibu. Unafahamu ukiwa na marafiki zako wa karibu wanakuwa ni wa kwanza kabisa kufahamu hali yako, tofauti na sisi hapa. Hajapenda kuexpose kuumwa kwake kama wengine ambavyo wanafanya, kiumwa kichwa tu akianza dozi tutakuta wanaposti, lakini yeye amekaa kimya. Ila kitendo cha kuriposti marafiki zake ambao wamempa pole kupitia Instagram page zao na yeye akaziweka hapo, ni sawa, ni kitendo cha kuappreciate ama anazipokea pole, lakini ni vile vile kwa namna nyingine ni kama anatuhabarisha na sisi kwamba hali yake ya afya si nzuri. Kama huyu hapa alimwambia get well soon, my heartbeat, akamwambia Fayma hapo, then Fayma akaireposti. Kuna huyu mwingine alimwambia get well soon mia mo Fayma. Kuna huyu mwingine akasema Mungu akufanyie wepesi, upone kwa uwezo wa Allah, natumai utakuwa salama Faivan. Sasa je, ni kitu gani ambacho kinamsumbua binti huyu? Na ukizingatia mambo ni mengi kweli aisee. Kama afya yako ni mgogoro, mambo ambayo yamekutana nayo Fayma kwa kipindi hiki, kweli kabisa wewe ungeweza hata kupumulia gesi. Lakini dada amejitahidi sana sana kuwa strong. Japokuwa kipindi cha nyuma hapo kidogo alitoweka mtandaoni, watu wakasema oh, Fayma ameogopa vitu, hataki kukaa kwa sababu ya stress na kadhalika, kwa ameamua atulie kwanza. Lakini baadaye akatuambia kwamba Instagram page yake ilipata nini? Ilipata shida, sio kwamba alikuwa anahofia ama anaogopa mashambulizi ama ni nini.
Ila tu alitulia zake, Instagram yake ilikuwa ina shida, kwa hiyo ilikuwa inashughulikiwa. Sasa kweli Fayma, haya ambayo yanayotokea kwenye mitandao ndio amemfanya aumwe ama ni nini? Alafu ukizingatia pia location ya Rayvanny siku za hivi karibuni nilisogezea story hapa, Babu Tale aliposti location ikawa inasoma kule Uturuki. Sijui alikosea ile, sijui ilikuwa ni kweli, maana sijaona hata posti pia za Rayvanny akiwa kule Uturuki, kwamba tulitarajia labda awe na Fayma na awe na Paula, labda akipiga picha na Paula, akihang out na Paula, ndio kitu ambacho kwa tunakitarajia. Watu wakajaza mabando yao kuona kwamba hehe, yani siku itakuwa ni ndefu sana, lakini mpaka sasa hivi kimya sana. Labda wanasubiri weekend, kwa sababu unajua hii work ni hizi katikati ya wiki, unajua ni siku za masomo, kwa labda Paula hata haruhusiwi kutoka, ila weekend anaweza akatoka, tutakamuona na Rayvanny. Sasa je, hii ndio sababu ya binti huyu mrembo huyu Fayma kuumwa? Maana unajua inaweza ikatokea kitu kidogo ikatikisa afya yako, pressure kama zote. Hatujui anaumwa nini. Lakini hayo aliyopitia yote huenda ikawa ndo reason ya yeye kupata matatizo, japo hatujajua kiundani anaumwa nini, lakini mtu hata ukiumwa kichwa, tunajua kichwa sometimes mawazo, muda mwingine ndo hivyo mambo yakiwa mengi. Lakini pia huenda kuna vitu ambavyo alikuwa navyo muda mrefu sana hajavipata, hajapata labda muda kupumzika, kurefresh, alafu mambo yamelimbikizana. Mwisho wa siku sasa mwili nao unakuwa unagoma, yamekuja kutokea hayo ya kutokea. Maana sasa Fayma kila kukicha kunakuwa na story juu yake. Ni hizi siku tu mbili tatu hapa ndo amepoa, lakini unafahamu story ambayo ilikuwa inamhusu siku za hivi karibuni ni ile ya chui. Kuna mtu alimwambia kwamba yeye ni chui feki, alafu akajibu pale akasema mimi inakuwaje ni chui feki kwa sababu nimekuwa na chui, alafu tukamzaa tukamleta tena mtoto chui, kwa mimi ni feki ama yule kule ndo feki? Kwa bado watu wakamwambia wewe Fayma, mbona unang'ang'ania sehemu ambayo haitaki? Yaani kitendo cha yeye kujibu kule kile kuvile ama kujitahidi kujiweka katika nafasi ya chui ama kuitetea nafasi yake ya chui, hataki ichukuliwe na mtu mwingine, imesababisha watu wengi sana wajue kwamba Fayma bado ni mtu ambaye hahitaji kumove on, ni mtu ambaye bado anamhitaji Rayvanny kwa namna moja ama nyingine, na ndio maana labda hizi mawazo hizi stress hizi hazimuishi. Japokuwa yeye mwenyewe alisema kwamba ana respect sana mahusiano ya Rayvanny pamoja na Paula, lakini hata kama uyaheshimu vipi jamani, huwa inaumizaga. Yes, yani mahusiano haya huwa yanaumiza. Hata kama ikifikia time umeachana na mtu mkabaki 2 weeks ama hivyo, bibi mama, kidogo kunakuwa na hali fulani vya kuumia, hata kama hakuna issue nyingine ambayo inaendelea, ila tu lazima tu automatically mtu utaumia. Kwa hiyo ndo hivyo bana, kuna vijimambo mambo tu huenda labda ndo vimesababisha hali yake ya afya isiwe nzuri, japo hatujui jamani, labda alipata ajali au labda ni nini. Ngoja tuendelee kumuombea afya yake iweze kukaa sawa, labda anaweza akatuambia kwamba alikuwa anaumwa ama anasumbuliwa na kitu gani, lakini sidhani kama yuko serious sana, kwa sababu anapata hata uwezo wa kupost hivi vitu kupitia Insta story yake. Kwa huenda labda si serious, yani haumwi kivile, sema tu ndo hivyo, ila tumpumzishe jamani, maana kama kashaanza kuumwa huko huenda afya yake basi haitaki hizi stress. Unajua kuna wale makonki ambao hata kama wapitishwe kwenye kitu gani, lakini bado anakuwa strong. Like Kajala pamoja na mtoto wake Paula. Unaona wao always wanaonekana happy, muda wote wanaonekana na tabasamu, wanacheka kama hakuna kitu ambacho wanakutana nacho. Lakini wengine light kama wangepitishwa katika hao ambao wanapitishwa hawa kina Paula, Fayma, Kajala, sijui nani, Harmonize, na hisi ungekuwa wanapumulia gesi na hisi tungewasahau kidogo kwenye mitandao. Lakini hawa kweli kabisa, yaani mpaka muda mwingine unakuwa unawaonea huruma. Ni sawa, ndo hivyo, habari zenu ndo zinatufanya sisi tule, lakini kwa mtu mwingine inakuwa ni ngumu sana kuvaa kiatu ambacho mnakivaa nyinyi, yani wengine hakiwatoshi kwa sababu tumetofautiana mioyo. Kwa hiyo huenda hayo maswaiba ambayo anakumbana nayo Fayma ndo amemsababishia mpaka hali yake isiwe nzuri, au labda anaumwa tu, yani kuumwa, unajua kuumwa ni inaweza ikawa hivyo, labda amepata ajali au amefanya nini, kwa sababu zinaweza zikawa ni nyingi sana za yeye kuumwa, lakini wengi sana wamefikiria hapo Hapo tu kwamba stress, yani mambo ambayo anayapitia ndio amefanya kidogo afya yake icheze, ishake kidogo. Waona Fayma anasumbuliwa na nini? Ilhali juzi kati tu hapa alituonyesha hekari zake. Watu wakaanza kumsema Kajala, unasema wewe unahangaika tu na mwanao, hata siku moja hatujawahi kuona habari ya maendeleo kwamba biashara ama mna hekari zenu na nyie, ama mna heka zenu, ama mna viwanja vyenu, mna site zenu, kazi tu ni kurana. Haya, muoneni huyo binti mdogo tu na amewashinda sasa hivi kiwanja. Na ni kweli alikuwa akielezea pale ni mpaka wake ama eneo lake ni kubwa kweli, kama lote ni lake. Yani amejitahidi kweli kweli, japokuwa pale location hatukuijua kuwa ni wapi. Sasa sijui ameanza kumoka huko au ni vipi, hatujaelewa bado, lakini tukipata story zaidi basi tutakufikishia mahali hapa. Wewe endelea tu kuwa pamoja na sisi na endelea kutufuatilia kwa mwendelezo wa story hii na nyingine nyingi mpya zinapatikana hapa hapa endapo tu ukitufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph ni.